Ya habari ambazo zimetufikia ni kwamba Mfalme Zumaridi Diana Bundala maarufu kama Mungu amekamatwa safari hii, lakini kwa makosa ya kuendesha mkusanyiko wa watu kwenye maeneo ambayo sio kanisa na kutokuwa na kibali kwa ajili ya mikusanyiko hiyo. Lakini historia zinaonyesha kwamba Mfalme Zumaridi alishawahi kukamatwa mwaka 2022 ambapo alikuwa na makosa kama hayo, lakini jingine likiwemo ni kusafirisha wahamiaji haramu lakini pia kutokuwa na kibali na kufanya kusanyiko lisilo rasmi nyumbani kwake. Lakini kipindi hicho akatoka, alitolewa kwa dhamana, lakini baadaye akatoka kabisa na akarudia kwa kasi kabisa shughuli zake ambapo vituko vingi amekuwa akivifanya, na moja kati ya vituko hivyo utakumbuka kwamba alishawahi kumleta tuseme mzimu wa Michael Jackson kanisani na mtu au muumini ambaye aliingiwa na mzimu ule alianza kusheki pale kanisani. Yeye mwenyewe alikuwa na ibada za bashasha ikiwemo kucheza muziki. Mungu huyo wa Mwanza huko unaambiwa alikuwa akifanya vituko kama hivyo vingi vingi kanisani kwake, ambapo ni kwenye moja ya majumba yake makubwa sana. Lakini la hivi karibuni wakati huu ambapo tunapokea taarifa kuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi huko Mwanza, kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana, ambayo video hii Zumaridi alikuwa akizungumza na watoto akiwaambia watoto hawa kuwa yeye ndio Mungu wao ambaye anawakinga dhidi hata ya vifo, na watoto wale maskini ambao hatujui kama waliruhusiwa na wazazi wao walikuwa wakirudia maneno ambayo akiyasema na walipigia makofi.
Ni Mungu wenu. Sasa huyu mfalme Zumaridi huyu ndiyo Mungu wako. Nisikize vizuri. Ndiyo msaada wako. Ndiyo kinga yako. Zumaridi ndiye anayekutenga na mauti haya. Shuleni hamuoni watu wanadondoka ovyo. Yako teremsha. Zumaridi. Mfalme Zumaridi. Ametawala nini? Amekupa nini? Tuwapikia wali kabisa na leo tena.
Wadau wengi sana wamekuwa wakicomment kwamba huu ni upotoshaji wa hali ya juu kwa kuwa Zumaridi amefanya dhihaka hizi sio tu dhidi ya Mungu, lakini dhidi ya madhehebu yote ya dini nchini, lakini dhidi ya maadili ya Kitanzania na Kiafrika na hata dunia nzima. Pengine Zumaridi anaingia sasa katika listi ya watu ambao waliwahi kujitangaza ni Mungu hapa duniani, lakini yeye amekuwa ni wa tofauti sana kwa kuwa kwanza yeye ni mwanamke, lakini pia ni mkazi wa Mwanza, Tanzania, ambapo amefanya hayo akiwa wazi kabisa akiarekodi tofauti na watu wengine. Mfalme Zumaridi au Diana Bundala ni huyu ambaye ameshikiliwa sasa hivi na jeshi la polisi, na watu wengi wamekuwa wakimtazama kama Mungu kweli, basi afanye miujiza ya kutoka huko. Watu kadhaa wamecomment lakini wote hawa wameendelea kusherehesha wakidai kuwa huyo Zumaridi pengine apimwe matatizo ya akili. Tukumbuke kuwa Millard Ayo alishawahi kufanya interview na Mfalme Zumaridi, na katika moja ya interview zake alizungumza kuwa alienda mbinguni na akakutana na malaika na vituko vingi ambavyo vimezungumza, ilionekana kabisa kuwa yeye si Mungu bali kuna Mungu mwingine, lakini yeye amejipa mamlaka kuwa yeye ni Mungu chini ya jua. Hivyo basi hayo yote yanamhusu Diana Bundala, na atakao kuja tutakupostia hapa hapa. Kaa karibu kwa ajili ya kupata taarifa na vituko vya duniani. Safari hii ni Zumaridi. Wewe una yapi ya kucomment kuhusu mwanamke huyu na hasa hili tukio la yeye kujitambulisha mbele ya watoto kwamba ni Mungu?